Joseph Magufuli leo Agasti 16, 2020 ameshiriki ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki la parokia Chamwino Ikulu jijini Dodoma. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete imekuwa na mchango mkubwa katika kuokoa maisha ya Watanzania wengi ambao wamepoteza maisha yao kutokana na kutokuwa na uwezo wa kufuata matibabu nje ya nchi. Taarifa zaidi ifuatayo inafafanua.
Ametoa kauli hiyo muda mfupi baada ya kushiriki mbio za CRDB Marathon 2020 zilizofanyika jijini Dar es Salaam, lengo likiwa kukusanya shilingi milioni 200 kwa ajili ya kusaidia upasuaji wa watoto 100 wenye matatizo ya moyo ambao wazazi wao hawana uwezo wa kumudu gharama za matibabu hayo. Licha ya jitihada zinazofanywa na serikali kuboresha huduma za afya nchini ikiwemo taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, bado jitihada zaidi zinahitajika za mtu mmoja mmoja, taasisi na mashirika katika kusaidia matibabu ya Watanzania wasio na uwezo wa kugharamia matibabu hayo ya moyo.
Lakini pia nimepewa taarifa kwamba pale taasisi ya moyo ya Jakaya kuna wagonjwa kama 500 wanasubiri kufanyiwa operation. Kwa hiyo tendo letu la leo tunapunguza wagonjwa 100 watoto watakaofanyiwa operation kwa pesa tutakazozichanga leo. Kwa ni imani yangu kwamba na wengine watachangisha ili tuweze kupunguza mzigo wa Watanzania wengi wanaosubiri matibabu. Juhudi hizi zinafanywa na CRDB au zinazofanywa na CRDB kukusanya fedha kwa ajili hiyo zitaongeza tija kwa hospitali hii ambayo kwa mwaka inatibu zaidi ya wagonjwa 400 wakiwemo watoto wadogo.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Nsekela, ambao ndio walioandaa mbio hizo, amesema kuanzia mwaka jana benki yake imekuwa ikichangia matibabu ya moyo kwa watoto wasio na uwezo, ambapo mwaka jana pekee walitoa shilingi milioni 100 ambazo zilisaidia upasuaji wa watoto 50.
Kwangu mimi binafsi hii ni funzo kubwa, na pia kitendo hiki kinaonyesha ni jinsi gani tatizo hili linavyogusa nyoyo za kila aliyeona au hata kulisikia. Alizoeleki. Wengi wetu ni wazazi na tunaogopa hata kufikiria uchungu na hofu tutakayopata mtoto anayopata mtoto wako akiwa anaumwa ugonjwa huu. Hii imetuchochea wengi kuchangia katika mbio hizi, na niwashukuru sana Watanzania, maana ni wengi sana wamejitokeza, na kama alivyosema mtangulizi, zaidi ya 4,000 wameguswa na kuchangia.
Naomba tu niliseme rasmi pale kwenye taasisi Kwa mama yoyote mwenye ujauzito mpaka miezi 5 tuna uwezo wa kugundua kama mtoto atakayezaliwa atakuwa na tatizo la moyo au la, kwa kipimo very simple ambacho hakihitaji upasuaji. Sio kwamba nawakaribisha, lakini nataka mjue kwamba huduma hii ipo kwa sababu inasaidia kukusaidia kuplani jinsi utakavyojifungua.
Viongozi wa kada mbalimbali akiwemo Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na watu wengine mashuhuri walishiriki mbio hizo za marathon. Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Faraja Kiongole kwa taarifa hiyo. Jumla ya shilingi bilioni 280 zimetengwa na serikali ya awamu ya tano kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya kimkakati ambayo mpaka sasa baadhi yake imekamilika na mengine iko kwenye hatua za mwisho, huku asilimia kubwa ikitarajiwa kuanza kutumika kati ya mwezi Septemba na Oktoba mwaka huu.
Hayo yamebainishwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Mhandisi Joseph Nyamhanga ikiwa ni siku ya pili ya ziara yake ya kukagua miradi mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam, akianzia mradi wa ujenzi wa soko la kisasa uliogharimu shilingi bilioni 13 ukifuatiwa na ujenzi wa machinjio Vingunguti kwa gharama ya shilingi bilioni 12.4 na kuagiza wasimamizi wa miradi hiyo kuhakikisha inaenda kwa kasi ili iweze kukamilika kwa muda uliopangwa.
Muhimize mkandarasi ambaye ni Shirika la Nyumba la Taifa NHC kwamba akamilishe kazi zilizobaki kufikia tuseme kabla mwishoni mwa mwezi wa 10 2020 kazi zote ziwe zimekamilika. Lakini kazi inayoendelea sasa hivi ya kusimika mashine na mitambo mbalimbali ifanyike kwa kasi kubwa zaidi ili kazi hiyo ianze ikamilike kufikia katikati au mwishoni mwa Oktoba 2020 ili machinjio haya yaanze kufanya kazi. Na tumeshaambiwa faida za kuwa na machinjio haya, mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunapata nyama yenye ubora wa hali ya juu ukilinganisha na nyama ambayo ilikuwa inatoka kwenye machinjio au nyama inayotoka kwenye machinjio ya sasa ya Vingunguti.
Tegemea hapa ajira ya permanent ya moja kwa moja, tuna uhakika wa ajira ya wafanyakazi 300. Hawa watakuwa wanashiriki katika kazi mbalimbali za jengo hili. Lakini pia ukiangalia kwa wafanyabiashara hawa, wafanyabiashara ndogo ndogo, tunategemea wafanyabiashara zaidi ya 3,000.
Aidha, Mhandisi Nyamhanga ametembelea mradi wa shule ya msingi Gulukakwalala uliogharimu shilingi milioni 884 na kituo cha afya Gulukakwalala vilivyopo kata ya Gongo la Mboto ambavyo vilibomolewa kupisha ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa SGR na sasa imejengwa upya, hatua ambayo itawarejeshea huduma hizo wakazi wa maeneo hayo kwa ukaribu zaidi, huku uongozi wa manispaa ya Ilala ukiomba shule hiyo iwe na shule ya mchepuo wa Kiingereza kutokana na muonekano wake.
Fedha zilizotolewa na kutengwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu ni shilingi milioni 885. Aidha, tulibana matumizi na kufanikiwa kufanya savings ya kiasi cha shilingi milioni 51,750,500.
Namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Joseph Pombe Magufuli, hasa tukutegemea watu wa Gulukakwalala kupata shule kama hii. Ni shule ya aina yake. Ni shule ya aina yake, pamoja na kuvunjiwa ile shule ambayo ilikuwa na madarasa 6, hatukutegemea kuwa tutapata shule kama hii. Hiyo kwanza nampongeza. Ya pili, nampongeza kwa ajili ya kupata kituo cha afya.
Majengo mazuri sana, tunafurahi, tunamshukuru Rais wetu Magufuli.
Aziza Bakari, Channel 10.
Asante sana Aziza Bakari. Wamiliki wa viwanda vya maziwa hapa nchini wametakiwa kununua maziwa ya wafugaji kwa bei nzuri ili kuwawezesha wafugaji hao kuboresha ufugaji wao na kuondokana na umaskini.
Wito huo umetolewa na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina baada ya kutembelea baadhi ya viwanda vya maziwa mkoani Arusha.
Ndio hamjawafikia wateja. Nimewauliza swali, yale maziwa yale Kilimanjaro Fresh hii hapa, mimi kwangu nakunywa kila siku na lazima niwe na hizi dumu za kutosha Dar es Salaam na Dodoma, lakini Dar es Salaam hakuna kwenye supermarket kote.
Katika hatua nyingine, Waziri Mpina amewataka wazalishaji wa maziwa kupanua mtandao wa masoko ya maziwa kwa wananchi, ambapo amesisitiza kuwa jambo hilo linawezekana.
Ndio mmejenga juzi, ndio anasema hizi product zitakuwepo, lakini kwenye supermarket hamna. Watu wanatoka Dodoma wanazitafuta, wanaenda kununua Dodoma, wanaenda kununua Dodoma maziwa ya mtindi haya kuyaleta Dar es Salaam hayapo. Kwa hiyo issue ni nyinyi kutokuyafikia masoko sawa sawa, lakini sio Watanzania kutokunywa maziwa.
Kwa upande wao, baadhi ya wazalishaji wa maziwa licha ya kuishukuru serikali kwa kuondoa kero zilizokuwepo ikiwemo ya umeme, wamesema bado changamoto ni nyingi ikiwemo ubora mdogo wa maziwa kutoka kwa wafugaji na kushuka kwa soko la nje.
Kusaidia viwanda pamoja na wawekezaji wetu wa ndani kuweza kukuza biashara zao, ikiwemo kwa fursa kwa bodi ya maziwa kutangaza unywaji wa maziwa, pamoja na bodi inayohusika na ufugaji kuwasisitizia wakulima kuweza kufuga ng'ombe bora pamoja na kuzalisha maziwa mengi.
Licha ya changamoto zilizopo kwa sasa, baadhi ya viwanda kikiwemo Kilimanjaro Dairies kimeanza kununua maziwa kwa bei ya shilingi 850 kwa lita, bei ambayo ndiyo elekezi iliyotolewa na serikali. Mimi ni Mbwana Mshindo wa Channel 10.
Asante sana Mbwana Mshindo kwa taarifa hiyo. Serikali imetangaza kuwa Septemba mosi mwaka huu msimu mpya wa mauzo ya korosho kwa mwaka 2020-2021 utaanza rasmi, ambapo korosho zilizokusanywa kwenye maghala zitaanza kuuzwa mara moja bila kusubiri wingi wa korosho.
Taarifa hiyo imetolewa na Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kumalizika kwa mkutano mkuu wa wadau wa korosho waliokutana mkoani Lindi, ambapo amesema kuwa maandalizi yote ya msimu huo yanatakiwa yakamilike mapema na kwamba korosho zitaanza kuuzwa mara tu ya kukusanywa kwenye maghala.
Msimu wa ununuzi wa korosho kwa mwaka huu utaanza rasmi kama nilivyosema tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2020. Aidha, minada ya mauzo ya korosho itaanza tu mara baada ya korosho ghafi kuingia katika maghala ya minada na wanunuzi kukamilisha taratibu zote za kupata leseni za ununuzi kutoka Bodi ya Korosho Tanzania. Ni imani yangu kuwa kila mdau tayari amekamilisha maandalizi ya msimu kabla ya ununuzi kuanza.
Aidha, Waziri Hasunga ameeleza kuwa msimu wa korosho wa mwaka 2020-2021 tani 300,000 za korosho zinatarajiwa kukusanywa.
Matarajio ya makusanyo ya korosho katika msimu wa mwaka 2020-2021 yatakuwa kama ifuatavyo. Tumefanya tathmini, tumeangalia mikoa yote ambayo imeshaanza uzalishaji, tukaona katika msimu huu unaokuja tunakusudia kukusanya takribani tani 300,000 za korosho, ukilinganisha na mwaka jana ambapo tulipata tani 232,000.
Kuhusu malipo ya fedha za wakulima ambao bado hawajalipwa, Waziri Hasunga ameeleza.
Lakini pia kama serikali tumeagiza, kwa sababu tumetoa fedha kwa ajili ya kumaliza malipo ya msimu wa mwaka 2018-2019, fedha ambazo zilikuwa bado zinadaiwa na wakulima. Sasa tumeshatoa serikali, kama serikali tumetoa zile fedha, tumewapatia bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko wahakikishe kwamba wamelipa hizi fedha zote ndani ya wiki moja, wamalize wakulima wote, lakini pia wawalipe na wale wadau ambao walikuwa wanatudai, kusudi tunapoingia kwenye huu msimu tunaanza tarehe 1 mwezi wa 9, basi mambo haya ya zamani yao yameshaisha.
Kutoka mkoani Lindi, Adam Malima, Channel 10.
Adam Malima, tunakushukuru sana kutoka mkoani Lindi. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ameuagiza uongozi wa shirika la umeme nchini TANESCO pamoja na wakala wa nishati ya umeme vijijini REA kuhakikisha mradi wa upelekaji wa umeme katika vijiji 62 katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha unakamilika ifikapo mwishoni wa mwezi Septemba mwaka huu. Akiwa katika ziara ya kazi katika kijiji cha Lendikinya kata ya Sepeko, Waziri Kalemani akuridhishwa na utendaji kazi na hivyo kuagiza kufutwa kwa mkataba wa kampuni ya M mkwaju S Nipo Group iliyokuwa ikitekeleza mradi huo wa umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa kwanza katika mkoa wa Arusha. Mwanahabari wetu Novatus Makunga anaripoti.
Waziri Kalemani pia amemwagiza mkuu wa wilaya ya Monduli Edward Balele kuhakikisha mkurugenzi wa kampuni hiyo anakamatwa ili atoe maelezo ya fedha alizolipwa na serikali zimeenda wapi hadi wameshindwa kukamilisha kazi.
Niombe sana wasakwe wakandarasi wenyewe, wale wakurugenzi, huyu atabaki ndani, watakapopatikana watakuja kutoa maelezo, basi mtakapoulizika nyinyi mtaona itakavyofaa. Lakini watusaidie, wamelipwa pesa zimekwenda wapi? Hii ni pesa ya Watanzania. Watanzania wanataka umeme, sio nguzo kusimama peke yake. Naelekeza kwenu MD TANESCO na MD REA, zichukueni hizi kazi kuanzia Jumanne.
Nataka kuona mkataba wa mkandarasi huu umefutwa.
Upande wake, msimamizi wa REA kwa kanda kaskazini, Mhandisi Gilbert Furia amesema kwamba ni kweli mkandarasi huyo ana matatizo licha ya kumwandikia barua, lakini tayari mwakilishi wake katika mradi huo anashikiliwa na polisi.
Tulichofanya tulimwandikia hiyo kwa sababu mpaka wakati wa mradi kuisha tarehe 30 mwezi wa 5 tulikuwa tumemwandikia barua na tukampa miezi mitatu, kama atashindwa kumaliza hizi kazi basi tutampokonya kazi.
Sasa amemaliza.
Bado hajamaliza.
Kwa nini hamjampokonya kazi? Kwa nini hamjamnyang'anya kazi?
Na ndo mheshimiwa, katika ile extension tuliyompa amebakisha wiki 2 ambapo hawezi kumaliza, na ndo maana tumesema kwamba namna hatutaweza kukubali kuwa naye.
Wiki mbili atamaliza hizi kazi, wewe unavyoona wewe kilomita zote hizi. Sasa kwa nini mnasubiri nini? Mmesema kwa nani bwana?
Wananchi waliojitokeza kutoa kero za mradi huo kwa Waziri Kalemani wameeleza kwamba wamechoka kutazama nguzo zilizosimikwa katika maeneo yao kwa muda mrefu bila ya kuona umeme, na sasa wamepata matumaini mapya kutokana na hatua zilizochukuliwa.
Tumepokea kabisa agizo la waziri kumfukuza yule mkandarasi kwa sababu ile nguzo imekaa kwa muda mrefu, hatujaona umeme na mtu wa kumuuliza kwamba hii umeme iko wapi hatujui. Kwa hiyo tuliposikia kwamba waziri anakuja hapa, tulifurahia sana kuja kumsikiliza.
Kwa mujibu wa taarifa ya TANESCO mkoa wa Arusha, mkataba wa mkandarasi huo ni wa miezi 24 ambapo ulianza mwezi Machi mwaka 2018 na mpaka sasa umefikia asilimia 65 na alipaswa awe katika asilimia 95 kwa malengo ya kukamilika ifikapo Agasti 30 mwaka huu. Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Asante sana Novatus Makunga kutoka mkoani Arusha. Mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Philemon Sengati ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama mkoani humo kukisaka popote kilipo kikundi cha watu kinachodaiwa kujificha kwenye msitu wa hifadhi ya Isawima uliopo wilaya ya Kaliua na kudaiwa kwamba kinajihusisha na vitendo mbalimbali vya uhalifu yakiwemo mauaji. Mwanahabari wetu Pendo Salu anaripoti.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Philemon Sengati akiwa ameambatana na wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa wamefika wilayani Kaliua ikiwa ni ziara maalumu inayolenga kufuatilia hali ya mazingira, lakini pia nyendo za kikundi kinachodaiwa kujihusisha na vitendo vya uhalifu ndani ya msitu wa hifadhi ya Isawima.
Uwaambie na rafiki zako wote mnaofanya shughuli ya kukata miti mwache.
Akiwa katika mkutano wa hadhara na wananchi kitongoji cha Mkuyuni, wanapata fursa ya kueleza malalamiko yao kuhusu vitendo vya unyanyasaji wanavyodai kufanyiwa na kikundi hicho.
Watu wamepigwa, watu wamenyanyaswa, kuwaibia, kuwapora.
Hao ambao wametengeneza huko jeshi huko polini walituletea shida sana, ikafika mahali mimi nikiwa miongoni mwa walimu ambao nilikoswa koswa na viboko.
Hapa mkuu wa mkoa Dr. Sengati akatoa maelekezo.
Ofisi ya mkurugenzi iunde kikosi kazi ndani ya mwezi mmoja tupate taarifa ambayo kimsingi inabainisha manyanyaso yaliyokuwepo, waathirika ni akina nani,
Zaidi anasisitiza wahalifu hao wasakwe popote walipo ili hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yao.
kuwatafuta hao wanachama wa hicho kikundi popote walipo, wakamatwe, wahojiwe, lakini wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Na hili zoezi mlianze kuanzia kesho, na nyie mjipange. Hatuwezi kuruhusu hii nchi ambayo imejengwa kwa misingi ya amani, nchi ambayo ni tanuru la amani, sio tu kwa Afrika, kwa jumuiya ya kimataifa, watu wachache watuchezee. Hatutaruhusu. Hakuna mbadala wa amani, ndugu zangu. Ukitaka maendeleo, amani ipo. Ukitaka kulima, lazima iwepo amani. Ukitaka kufanya biashara, lazima iwepo amani. Na ndio maana Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni mkali sana anapoona mtu anachezea amani.
Kutoka wilayani Kaliua mkoani Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Asante sana Pendo Salu kutoka mkoani Tabora. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa rai kwa wawekezaji wachangamkie fursa zilizopo nchini kwa kuangalia maeneo mazuri ya kufanya uwekezaji mpya au kupanua uwekezaji wao.
Ametoa rai hiyo wakati akizungumza na wakazi wa Namichiga wilayani Ruangwa mkoani Lindi Waliohudhuria uwekaji wa jiwe la msingi kwenye kiwanda cha samani cha Sawmill and Furniture Processing Industry na kisha kukagua eneo la ujenzi wa kiwanda cha kubangua korosho wilayani humo. Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema hicho ni kiwanda cha kwanza kujengwa Ruangwa, hivyo amewataka wakazi wa Namkonjera na vijiji vya jirani wapime ardhi yao ili watu wanunue viwanja na kuanza kujenga.
Ruangwa ni mahali salama kwa kuwekeza. Ukiwekeza Ruangwa una uhakika wa kupata faida ya uwekezaji wako. Serikali ya awamu ya tano iliazimia kuanzisha mchakato wa kuwakaribisha wawekezaji wa ndani na wa nje ili kuja kufungua fursa za wenyeji. Na kwa hiyo Wanamkonjera, tutumie fursa ya uwepo wa viwanda hivi viwili katika kujiletea au kuongeza uchumi wetu. Wewe angalia hapa nini utafanya ili uweze kuboresha uchumi wako. Wewe unajua huku ndani kuna watumishi 150. Kwa nini usijenge hoteli hapa ili mchana wakipumzika waje kula hapa upate hela? Wewe Mwanamkonjera unajua huku ndani kuna watu 150 na baadaye kiwanda hiki kitakuwa na zamu za mchana na usiku. Kwa nini usijenge nyumba ya kulala wageni hapa ili mtumishi huyu alale hapa?
Amesema uwekezaji huo unaofanyika sasa unakwenda sambamba na azma ya serikali ya awamu ya tano ya kuanzisha na kuendeleza viwanda ili kukuza uchumi, kuleta maendeleo endelevu, kuongeza ajira na kupunguza umasikini kwa Watanzania wote. Mapema, naibu waziri wa kilimo Bwana Omar Mgumba alisema uwekaji wa jiwe la msingi katika kiwanda hicho cha kutengeneza samani ni matokeo ya msisitizo wa Rais Dr. John Pombe Magufuli na usimamizi wa karibu wa waziri mkuu mwenyewe kama sehemu ya utekelezaji wa ilani ya CCM.
Mwekezaji anatuambia kitamalizika mwakani, ambao kitakuwa ni kiwanda cha 38 kati itaongeza viwanda 37 vilivyopo sasa hapa nchini, ambao tuna viwanda 37 vya kubangua korosho vyenye uwezo zaidi ya kubangua tani 104,000, lakini vinavyofanya kazi ni viwanda 24 tu, viwanda 13 bado ni vibovu na tunazalisha zaidi ya tani 55,000. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambao ni changamoto ambao tumekutana nao jana viwanda hivyo, ukosefu wa malighafi, kwa chini ya maelekezo yako na maelekezo ya serikali kwa ujumla, tumewahakikishia wenye viwanda vyote na hichi hapa kilichojengwa uhakika wa malighafi tutawapatia.
Uwekezaji ni mkubwa. Kuna kitu tu ambao mkurugenzi wa kampuni nimkumbushe, kuna kitu huwa wanaita CSR, ni muhimu kweli kweli kwenye mahusiano ya jamii hii. Huwa tuna vichangamoto vidogo vidogo, ni vyema wakati anaendelea kuwekeza hivi akumbuke kuna vishule vyetu ambavyo utakuta tuna mahitaji ya vidarasa darasa kimoja viwili. Ni vyema akatoa kipaumbele kwa ajili ya kuendelea kuboresha mahusiano kati ya yeye na wananchi wanayomzunguka.
Jumla ya wananchi 2500 kutoka kata katika kaya 306 kijiji cha Masware wilayani Babati mkoani Manyara wataondokana na changamoto ya kufuata huduma ya afya umbali wa zaidi ya kilomita 10 baada ya ukamilikaji wa zahanati ya kijiji hicho kilichojengwa kwa ufadhili wa mkurugenzi wa kampuni ya sukari ya Manyara na wananchi. Mwanahabari wetu Elia Kimani anaripoti.
Mkuu wa wilaya Babati Lazaro Twange amepokea rasmi zahanati hii ambayo imejengwa kutokana na historia ngumu ya upatikanaji wa huduma za afya kwa karibu kijijini hapa. Kukamilika kwa majengo haya kunaibua maombi kwa wananchi kwa serikali ili kiweze kuanza kutoa huduma hususan kwa wanawake na watoto ambao ndio kundi ambalo limekuwa likiathirika zaidi kwa ukosefu wa huduma za afya kwa karibu.
Kutoka hapa kijijini kwenda Magugu kama kuna kilomita 10 au 15. Hivyo ni mbali sana. Watu wakiumwa inabidi kwamba sasa ni machela sasa kuwabeba. Maana kipindi chote bodaboda ilikuwa hamna, wanatengeza vitanda vya magunia, basi unabeba kama vile maiti vile.
Wazo hili lilitokana na adha kubwa waliokuwa wanapata wananchi wa kijiji hiki ya kufuata huduma za afya kwa umbali wa karibu kilomita 6 hadi 10. Aidha, siku moja kuna mama mmoja aliyekuwa akipelekwa kituo cha afya Magugu kwa ajili ya kujifungua alishindwa kufika Magugu, akajifungulia njiani kwenye geti la kiwanda cha Manyara Sugar, jambo lililowasukuma zaidi wakurugenzi wa kampuni ya Manyara Sugar na kuamua kutoa mchango mkubwa kwa ajili ya ujenzi wa zahanati hii.
Kwa serikali sana sana tunachokiomba labda Watuletee sana sana wauguzi mapema ili tupate huduma, watuletee na umeme. Huduma nyingi zinahitaji umeme.
Zahanati hii imekamilika lakini haitaanza kutoa huduma kwa sasa kutokana na baadhi ya changamoto ambavyo vimetajwa na mganga mkuu wa wilaya ya Babati Dr. Madamu Hosea mbele ya mkuu wa wilaya ya Babati Lazaro Twange.
Tunaishukuru sana Wizara ya Afya, tayari zahanati hizi tano mpya zimeshasajiliwa. Utaratibu unaoendelea kule wizarani ni wa kuhakikisha zahanati hizi mpya zinapata akaunti ili ziweze kupata fedha za ruzuku ya dawa kule Bohari Kuu ya Madawa.
Mmefanya kazi kubwa sana. Mimi naamini upande huu wa mwekezaji na nyinyi wote mlishirikiana mpaka kulifikisha hapa lilipo. Sawa. Hiki kilichobaki tutakisimamia kikamilike. Haiwezekani nyinyi mfanye kazi yote hii kubwa alafu sisi tunaotaka kushughulika na makaratasi na kupeana misukumo hapa na pale tuchelewe, nyinyi mchelewe kupata hii huduma. Sawa? Na waahidi nitalisimamia kwa nguvu zangu zote.
Hadi kukamilika kwa ujenzi wa zahanati hii imetumia zaidi ya milioni 69, ambapo mfadhili ambaye ni mmiliki wa kiwanda cha sukari cha Manyara ikitumia zaidi ya milioni 64. Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Maswara wilaya ya Babati mkoa wa Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Asante sana Elia Kimani. Watumiaji wa barabara ya Makoka inayopita kwenye kwa Mzee wa Upako manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam iliyojengwa kwa maagizo ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ikiwemo kwa kiwango cha lami wameingia katika hofu kufuatia ufa mkubwa uliojitokeza kwenye nyumba moja iliyo kando kando ya barabara hiyo eneo la kwa Mzee wa Upako, ambao unatishia kuanguka kwa upande wa ukuta kwenye nyumba hiyo. Mwanahabari wetu Beatrice Eriki anaripoti.
Wakizungumza na Channel 10, wakazi hao wamesema inakaribia miaka miwili tangu kutokea kwa ufa huo uliosababishwa na ajali ya gari baada ya dereva kushindwa kumudu kona kali iliyopo katika eneo hilo na kuingia kwenye nyumba hiyo.
Sasa kwa hiyo kuhusu hii nyumba bwana, naomba wahusika waje waangalie hali ilivyo, kwa sababu hapa ni hatari kwa wanaokaa humo ndani, kwa hatari kwa watoto wanaopita wanaoenda shuleni hapa wachukue hatua inayostahili kusudi ile hii nyumba ile irekebishwe.
Hali hii kama hii ni mbaya sana kwa sababu nyumba iko barabarani, alafu hamna nani yoyote, ni pabaya sana hapa.
Yaani hapa hii ukuta, yani mtu akitokea maeneo ya huku darajani, unafika hapo unakuta barabara finyu. Kwa hiyo kuna hatari, watu kila siku wanagongwa hapa, wanagongana hapa kwa ajili ya hii nyumba. Ingebidi hii nyumba inatakiwa itolewe hapa, at least barabara ipite vizuri. Kila siku watu wanagongwa hapa, make ukienda hivi inatakiwa uhamie upande wa pili. Mpaka sasa hivi yani watu wameshagongwa hapa kwenye barabara hii. Make angalia hata daraja hiyo ilipo inafikia kwenye nyumba.
Zakaria Msuya ni mmiliki wa nyumba, anasema baada ya ajali hiyo alijaribu kuchukua hatua kadhaa ikiwemo kukubaliana na aliyesababisha ajali kufanya marekebisho, ambaye kwa sasa anaonekana kumpiga chenga.
Yaani kuhusu swala la ujenzi wa hapa, jamaa ambaye aliogonga hapa amekataa kujenga, anasema kwamba anataka kibali cha ujenzi. Sasa kibali cha ujenzi mimi nimefuatilia kule, wamesema watoe kibali cha ujenzi kwa nyumba iliyogongwa. Wanatoa kibali cha ujenzi sehemu ambayo ni mtu ajenga kiwanja kipya. Sasa jamaa baada ya kufuatilia sana na nimetoka serikali za mitaa na wenyewe ananiambia jamaa anatakiwa apate kibali cha ujenzi. Basi nimeona hapa ni bora niende polisi nipate haki, niende mbele mahakamani ili ipatikane haki kwa ajili ya ujenzi hapa mahali, tujue itajenga au itakuwa inashindikana.
Kamera ya Channel 10 haikuishia hapa katika nyumba hii ambayo imekuwa ikilalamikiwa na wakazi wa eneo hili na watumiaji wa barabara. Ilibisha hodi kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Kajima ambaye pia alikuwa na maelezo kuhusiana na eneo hili kwamba anafahamu, lakini yuko katika mchakato wa kuchukua hatua za kulifikisha kwenye mamlaka husika.
Wao walikubaliana kwamba swala hilo watafanya nini, watalimaliza nje ya ofisi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na sisi tumeona kwa sababu ni muda mrefu umepita na zile kreki zinazidi kuongezeka, basi kwa sababu bado hawajarudi tena, swala hilo tutalichukua na kulipeleka kwenye ngazi zinahusika ili lipatiwe ufumbuzi unaostahili.
Nikiripoti katika eneo hili maarufu kama kwa Mzee wa Upako jijini Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Asante sana Beatrice Eric kwa taarifa hiyo. Zaidi ya wananchi 30,000 wanaotegemea huduma ya maji kutoka kwenye bwawa la Kwenkambala katika halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wameiomba serikali kupitia Wizara ya Maji kuharakisha ujenzi wa bwawa hilo ambalo lilipasuka kutokana na mvua nyingi zilizonyesha mwishoni mwa mwaka jana na kusababisha adha kubwa ya maji kwa wananchi hao. Kutoka Handeni, Tanga, Ernest Mbezi anaripoti.
Wananchi hao wametoa ombi lao kupitia kwa mkuu wa wilaya Handeni Toba Nguvila wakati wa ziara yake ya kutembelea bwawa hilo la Kwenkambala, ikiwa ni miongoni mwa mabwawa zaidi ya 6 yaliyosombwa na mafuriko yaliyotokana na mvua zilizonyesha mwishoni mwa mwaka jana wilayani Handeni. Wamesema pamoja na viongozi mbalimbali wa Wizara ya Maji kutembelea mabwawa hayo yaliyosombwa na mafuriko kwa lengo la kuangalia uwezekano wa kuyafanyia matengenezo, lakini mpaka sasa hakuna kilichoendelea, huku adha ya maji ikiendelea kuwakabili wananchi.
Wilaya nzima tuseme tumeathirika na hili bwawa kwa kweli, lilikuwa linatumika sana mpaka mjini, mpaka sasa hivi ndio limebomoa. Sasa wenzetu kule wakakaa vikao wilayani, wakaja hapa wakatuambia tunataka vipimo, wakaja wakapima, wakamaliza, wakaondoka. Lakini bado adha sisi ya mtaa huu tuseme bado inaendelea. Sasa hata hivyo tulikuwa sasa tunasema kwamba labda tuchimbe visima vya kienyeji, maana sasa hali ni mbaya, maji watu wanachota hayo hayo tu wanakunywa hayo hayo.
Baada ya kusikia na kujionea adha ya maji wanaoipata wananchi hao, mkuu wa wilaya ya Handeni Toba Nguvila akaahidi kuwasiliana tena na viongozi wa Wizara ya Maji ili kujua kikwazo kilichopelekea kukwama kwa matengenezo ya bwawa hilo, huku baadhi ya wananchi wakimwomba mkuu huyo kuharakisha matengenezo mapema iwezekanavyo.
Kukosekana kwenye hili bwawa sasa almost miezi zaidi ya 10 sasa. Mmeona wananchi wanavyopata tabu ya maji. Kwa hiyo watu wanachota maji kwenye madimbwi. Haiwezekani sisi tukaangalia watu wanaendelea kuchota maji kwenye madimbwi. Ni lazima tutafute suluhisho. Na mimi nitampigia simu nikitoka hapa Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri pamoja na Katibu Mkuu, ili kusudi tuone status ya sasa hivi imefikia wapi, ili kusudi wananchi hawa wapate maji. Mlimchagua Magufuli, maji mtapata.
Ili mradi leo umekuja ili mwenzetu, ili tuwe mahali pamoja, tunakuomba yani kabisa uweze kutusaidia hii shughuli sasa ianzwe muda wa mapema tu, sije ikawa tena sasa hivi umekuja, maana hata huko nyuma ndio hivi hivi walisema wanakuja, wamekuja wamepima hapa, mpaka sasa hivi kimya.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Ernest Mbezi, Channel 10.
Asante sana Ernest Mbezi kutoka Handeni mkoani Tanga. Na tukitoka Tanga tunakwenda kanda ya Ziwa ambapo wananchi wanaotumia usafiri wa meli katika Ziwa Victoria wameipongeza serikali ya awamu ya 5 kwa kurudisha usafiri wa meli katika Ziwa Victoria. Meli hizo zinafanya safari zake kati ya Mwanza, Bukoba, kisiwa cha Ukerewe na Nansio, usafiri ambao ulisimama kwa takriban miaka 10 iliyopita. Wananchi hao wamesema hayo leo kabla ya kuanza kwa safari ya meli ya New MV Butiama hapo kazi tu kutoka Mwanza kuelekea visiwa vya Ukerewe. Mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli nchini MCSL Eric Hamisa amesema kuwa kampuni hiyo imejipanga vizuri kuhudumia wananchi wanaotumia usafiri huo ambao watakuwa wanakata tiketi kwa mfumo wa kielektroniki.
Hiyo safari imeanza. Kwa hiyo ndio utaratibu utakuwa kwa kila siku sasa. Tafadhali uje ujionee maboresho makubwa yaliyofanyika ndani ya meli, uone uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali katika kuboresha usafiri kwa njia ya maji.
Na mzigo tani 100. Spidi yangu sasa hivi inakwenda mpaka knots 14 za kwenye maji, tunaita nautical mile kwa saa. Na kutoka Mwanza mpaka Nansio inatumia masaa 2 kamili au kasoro dakika 5 au dakika 5. Kwa hiyo masaa 2 plus 5 minutes au
Sisi ni watu wema na yeye ni mwema. Tulivyomchagua hatukuwa tujachanganyikiwa, tulikuwa na akili timamu. Ndio maana inaendelea kazi tu, na sisi tunafurahi kuona vyombo vyetu vinaenda kufanya kazi tu, na sisi wenyewe abiria wake tuwe ni kazi tu, tusisafiri kwa kwenda kulala, tusafiri kwa malengo ya kuchapa kazi, serikali yetu iende mbele.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inakamilisha kwa upande wa habari za kitaifa. Tukirejea hapa ni habari za kimataifa. Mimi ni Nelson Munema.